In Kibra, we have a lot of challenges. It is teacher, our boss to give out the uniforms plus the food, because most of them, they are from poverty-stricken regions that they can't afford that food.
Mtazamaji hujambo, natumai hali shwari. Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia kipindi cha Shujaa wa Wiki hewani. Nazungumza na mabingwa ambao wanatumia nafasi na rasilimali walizo nazo kuboresha maisha ya watu wengine katika jamii. Ndo hilo sasa. Popote pale ulipo, iwapo unadhani kwamba wewe ni shujaa tosha, unamfahamu mtu ambaye unadhani kwamba anatosha kuwa shujaa, basi usisite kuwasiliana nasi KTN News au Dalmas Sakali katika mitandao mbalimbali ya jamii. Vilevile ipo barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke. Karibu mtazamaji. Hii leo tumezuru mtaani Kibra hapa jijini Nairobi. Nazungumza na bingwa ambaye anafanya mawili matatu hapa, anaitwa Daktari Philip Kioko. Atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na shughuli ambazo anazifanya katika kuimarisha maisha ya watu wa mtaani Kibra. Daktari Philip, asante sana kukubali kuzungumza nasi. Labda tuanzie kwa maelezo mafupi kwa faida ya mtazamaji. Daktari Philip Kioko ni nani?
Daktari Philip Kioko ni mhubiri na mfanya biashara. Nafanya biashara katika mji huu wa Nairobi na nafanya biashara haswa ya mashamba. Zaidi ya hayo, Daktari Philip Kioko ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu, yaani anafanya mambo ya charity, mtu ambaye anapenda kusaidia watu ili watu waweze kuwa watu kamili na watu ambao wanaweza kujistahimili katika maisha.
Tuzungumzie shughuli za uhisani. Ni shughuli gani ambazo unajihusisha nazo?
Najihusisha shughuli mingi. Shughuli moja wapo ni nasaidia wale ambao wasiojiweza miaka yote, iwe mama, iwe mtoto, iwe mzee, huwa tunasaidia. Hata nafanya hivyo na kupitia institution moja ambayo inaitwa HOIWIC. HOIWIC ni NGO ambayo tuliweka ya kusaidia watu ambao wasiojiweza, watu ambao hawana mapato katika maeneo ya hapa Kibra, na tumesaidia watu sana. Tuko na feeding programs, tunasaidia wale watu ambao ni mama ambao ni wajane, watu ambao hawawezi, watoto ambao hawawezi kupata nauli ya kulipa shule. Tunawasaidia na tunawapa elimu bora ili waweze kuwa watu wa maana katika usoni.
Umetaja Hoiwik, labda tueleze kidogo kuhusiana na chimbuko la mradi huu ama shirika hili la Hoiwik.
Nilikuwa natembea Kibra siku moja na nikakutana na rafiki yangu akaniambia kuna hitaji kubwa sana katika mji wa Kibra, na akaniambia kama naweza kuja nione, na nilipokwenda kule nikaona nyumba za matope, watu wanaishi katika bila choo, maisha mbaya, watu ambao walikuwa wanaishi, na nikaguswa. Hapo ndipo nilikwenda nikaongea na rafiki wangu wakati huo ambaye alikuwa mbalozi wa South Africa wakati huo, alikuwa anaitwa Ndumiso. Nikaongea na yeye nikamwambia tunaweza kushikana pamoja tukajenga hii shule, tukajenga hiki kituo kikakuwa ni kituo ambacho kinaweza kusaidia watu na kuinua watu katika maisha. Hapo ndio tukashikana pamoja na yeye na the South African Mission, tukakuja tukaingia pale tukajenga mashule, tukajenga darasa, tukajenga feeding programs na tukainua maisha ya jamii ya watu wa Kibra. Na hivyo mtakavyoona ni sasa wanaishi maisha ambayo at least there is hope, tunawapa tumaini.
Miaka mingapi sasa na lengo lenu ni gani ama mnalenga kina nani?
Zaidi ya miaka 15 sasa, na tunalenga wajane, tunalenga watu ambao wasiojiweza, tunalenga watu ambao wazazi wao wamekufa kupitia HIV AIDS, Na hawa watoto ambao hawana uwezo wa kulipa kodi ya shule, na tunalenga pia wazee ambao wana struggle na vitu kama drug and substance abuse. Tuko na counseling center pia pale ambao tunazungumza na watu ambao wawache kujihusisha na mambo ya pombe na mambo ya kuingia katika maisha ya wizi na maisha ambayo hawezi kasaidia mtu awe mtu kamili.
Is it purely Kibra ama mitaa mingine pia?
Kibra tu ni mojawapo ya center ambayo tasaidia. Kuna watu na vituo mbalimbali, haswa kuna nimejenga makanisa hata siwezi nikahesabu. Kwa nini nasema nimejenga makanisa? Kwa sababu hiyo ndio wito wangu mkuu ya kuinua watu hata spiritually wakuwe watu ambao wamesimama na watu. Unajua, ukimwogopa Mungu ndio mwanzo, ndio kwa kimombo inasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sasa watu wakimcha Mungu utakuta watakuwa na hekima na watakuwa na maisha nzuri.
Unaposema kujenga makanisa unamaanisha nini? Is it helping churches do fundraising? Is it linking them up na watu wanaoweza kusaidia? Unamaanisha nini unaposema kwamba umejenga makanisa?
Kama kanisa inajengwa pahali, wataniita wanaambia tunataka usaidizi hapa hapa, tunataka kusimamisha hizi foundation, tunataka kujenga kanisa, tunataka kuweka madirisha, tunataka kuweka stima, chochote ambacho wanachotaka wananiita na tunasaidiana pamoja na tunajenga kanisa. Watu wanaweza kukuja na kuabudu Mungu kwa njia ambayo in environment ambayo ni nzuri.
Tutazungumzia zaidi kuhusiana na what do you mean unaposema tunakuja pamoja. Does it mean you give them a check? Do you give them money? Do you connect them? Lakini shikilia hapo hapo. Tuzungumzie shule. Hii ni shule kama shule nyingine. How different is this school? How charitable is the school?
It is charitable. It is different from the other schools because it is helping the community directly, and it is directly benefiting the less fortunate. And we create self-empowerment project. For example, pale tunalea kuku, kuku wanakuwa wakubwa, mayai inauziwa watu nje, hizo fedha zinatumika katika shule. Kuku wakikuwa wakubwa pia wanauziwa watu pale, hizo fedha zinakuja shule. So we have empowerment project also ambazo zinasaidia watu. Kwa sasa kama mwaka huu vile tunataka kufanya, tunataka kuweka technical centers ambazo tutaweka technical training centers. Tumeona sana vijana wamejihusisha katika maisha ya ukora na wamejihusisha katika maisha ya wizi. Sasa tunataka kuwapa technical skills ili wakikuja kwenye ile center pale wanaweza wakapata skill ambayo inaweza kuwasaidia kimaisha, kama ni tailoring, kama ni mechanic, kama ni engineering, wanaweza kuja pale wanapata training ili waweze kujisaidia na kusaidia familia zao kwenye maisha za usoni.
Tuzungumzie shule. Tueleze kidogo kuhusu shule hii.
Okay. The role of this center is basically empowering the less fortunate and bringing them in a holistic environment where they can grow and get skills that can empower them to become better people in the society.
Inanifikirisha hivi, unatoa wapi motisha wa kuendelea mbele na kuendelea kufanya mambo unayoyafanya? Ni kitu gani ambacho kinakupatia motisha?
Moja, imani yangu na kumwogopa Mungu ndio kitu ambacho kinanipa mafuta, yani it fuels me. The fear of the Lord in me is what fuels me. Mbili, pia mamangu alikuwa anaitwa Muteithia. Muteithia kwa inamaanisha mtu ambaye anapenda kusaidia watu, na mamangu alikuwa anasaidia watu sana katika mji wa Kibra wakati huo, na ni miaka mingi zilipita, Na alikuwa anasaidia watu sana, anawekea maduka, anawapatia chakula, na sikuwa naelewa nikiwa mtoto kwa nini mama anapatiana machakula, anapatiana manguo, anapatia, sikuwa naelewa. Lakini nilipokuwa mtu mzima, hikyo niseme kipawa kiliniangukia na nikakuwa mtu ambaye pia anapenda kusaidia watu na kuwapa tumaini. Motevia.
Inakuchukua pesa nyingi kufanya mambo unayoyafanya. Unavyoelezea inaonekana kwamba ni mamilioni ya pesa kufikia sasa. Chimbuko la ufadhili wako ni gani? Ni vipi unapata hela na misaada hii?
Moja, mimi ni mfanyabiashara, na namba kitu cha pili pia Mungu ananirehemu na ananiwezesha, kwa sababu ukikuwa na moyo ambao unapenda kusaidia, amini usiamini, Mungu atafungua njia na kile kitu ambacho unachotaka atakupatia. Moyo tu uwe na clean heart, na ufanye vitu na roho safi ya kusaidia watu na ya kupenda watu, utashangaa uone vile Mungu atakubariki.
Tuzungumzie sasa changamoto. Kuna changamoto ambazo labda unaweza ukasema kwamba unakumbana nazo katika shughuli zako hizi za uhisani.
Kuna changamoto mingi unakuta watu ni watu, wanadamu ni wanadamu. Mtu atakuja akuambie nina haja fulani ama nina shida fulani, sijaweza kulipa karo, lakini ukimwangalia kwa roho yake anasema urongo, ama hata labda hey, hana hawa watu wanataka kusaidia hawapo. So unakuta changamoto kubwa sana ni ku deal na wanadamu. Wanadamu pia wana mambo yao. Utakuta mtu atakwambia mambo ambayo hayako, alafu by the time umerealize atakwambia uongo ama mambo ambayo hayako, ushamsaidia, ushampa hela zako na unabaki tu pale. So bado jambo la kawaida, hizo ni changamoto za kawaida. Hiyo ndio changamoto kubwa, hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Asante bana, shukran. Naomba sasa tufululize twende kituoni tuone mawili matatu. Haya. Naam, mtazamaji, sasa baada ya kufunga safari kutoka kwenye boma, tulikuwa kwenye boma, tulikuwa tumetulia, tumekuja sasa katika mahali ambapo kituo hiki hasa kipo na wanafanya mambo mbalimbali. Nitazungumza na Philip kidogo tu kabla nizungumze na mkurugenzi ambaye vile vile ninaye hapa, tueleze mawili matatu kuhusiana na shughuli hasa jinsi ambavyo Philip ametueleza ambazo zinaendelea katika kituo hiki. Asante kwa kuendelea kutazama Shujaa wa Wiki. Bwana Phil, naona una kituo kizuri, ujenzi naona unaendelea, tueleze kidogo.
Karibuni, karibuni sana. Hapa tuko katika kituo cha Hoywick. Tuko na Bwana Ngare hapa. Bwana Ngare is the director of the school. Na hapa ukiangalia ni ujenzi. Ujenzi huu nilikuwa nakwambia ulijengwa na ubalozi wa South African Mission. Hapa hizi ni classrooms na tutaweka pia technical rooms hapa, na pande hii nyingine ni jikoni na the feeding center, na pia tuko na project ya kulea kuku pande huu mwingine, mtaweza mkaona. Na ukiangalia pale mbele pia utaona kuna vyoo nzuri zimejengwa pale. Ukiangalia pale kando pia utaona kuna tangi la maji. Sehemu hii kuna ukosefu wa maji sana. Ukiangalia pale utaona tanki nzuri ya maji imejengwa. Unaona kuna watoto hapa, shule zimefungwa, lakini kuna watoto baadhi ya watoto unawaona hapa, hata kwenye class utawaona. Basi hapa ndiyo nyumbani. Bwana Ngare yako hapa, atawaelezea Kinagaubaga.
Haya basi, kinagaubaga sasa ndo atatueleza bwana, umesema bwana Ngara.
Ngare. Ngare, Ngare.
Ngare. Bwana Ngare, labda kwa ufupi, labda ukitueleza tunapozungumzia shirika hili ama kituo hiki, ametaja bwana Philip awali baadhi ya masuala ambayo mnayafanya, kuwarejelea wajane, kuwarejelea watoto na vilevile kurejelea bila shaka watoto mayatima, wajane na vijana. Labda unaweza ukatajataja tu katika kutilia mkazo shughuli gani hasa ambazo mnazifanya hapa?
Asante sana kituo cha KTN. Nimefurahi sana kututembelea siku ya leo. Hapa ni HOIWIC, na HOIWIC manake kiurefu ni Humanity for Orphans, Youth and Widows Initiatives Kenya. Ni shirika ambao sio la serikali na hapa tunahudumia watoto mayatima, vile vile vijana na wajane. Program zote ambao tuko nazo hapa ni kwa upande wa watoto mayatima. Tuko na shule ambao tunajaribu kuwasaidia ili waweze kupata elimu na vile vile pia waweze kupata lisho bora kupitia usaidizi ambao tuko nazo hapa.
Aha.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Bwana Ngare, labda tuzungumzie, kuna wale mnashirikiana nao, labda kuna wale ambao wamekuja on board ili kuweza kuwasaidia, labda unaweza ukawataja. Kwa mfano alitaja awali ubalozi wa taifa la Afrika Kusini, unaweza ukataja baadhi ya shughuli mnazozifanya na watu ambao labda mnashirikiana nao.
Asante sana kwa wafadhili ambao tumeweza kukuwa nao kwa hapo awali. Ni vile vile umesema ni South African High Commission waliweza kutusaidia kujenga dining hall, ili wakati walikuja walipata kama tunawapikia watoto nje, hatukukuwa na jikoni, lakini walikuja waliweza kutujengea hii jengo, na hii jengo ilishirikishwa na mashirika kama 16 kutoka kwa corporate sector, ambapo Coca-Cola ilikuwa hapo, tulikuwa na Serengeti, tulikuwa na Hako Industry, waliweza kutusaidia kufadhili hii jengo. Na vile vile tumekuwa na Kitchen Table Charity in UK ambao pia waliweza kutusaidia kujenga hizi darasa kwa zilikuwa za mawe. Wakati mvua iko, kuhudumia watoto ni ngumu sana, vumbi, matope. So wakati tuliweza kuongea na wao, waliweza kutukaribisha na vile vile waliweza kupeana zawadi kujenga hiyo jengo. Na tuko na National AIDS Control Council ambao tumeshirikiana nao kwa muda mingi sana kwa upande wa HIV AIDS. NASCOP, Ministry of Health, vile vile tumeshirikiana nao kueneza injili ya mambo na ukimwi katika Kibera. Na kwa sasa hivi kwa sababu HOIWIC inajaribu kusambaza ujumbe kupitia hepatitis B ambao ni advocacy program ambao tuko nayo kwa sasa hivi. Na hiyo program imepewa ufadhili kutoka kwa Coalition for Global Elimination katika ulimwengu. Tuliweza kushirikiana na wao na tunajaribu kuelimisha wananchi, vile vile wajane, wamama ambao ni wako na wajawazito na wale wananyonyesha, ili waweze kupata chanjo la hepatitis B na pia kueneza hii program katika Kibera. Na vile vile tuko na mikakati ya kuenda Turkana, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Nakuru, na ili mambo na hepatitis B iweze kusikikwa kwa kila mtu. So nafurahia sana KTN kwa sababu mmekuja na najua ya kwamba in terms of information mtakuwa mtatusaidia pia kueneza ili the entire nation waweze kujua, waweze kuenda wapimwe, waskriniwe, ndio waweze kujua kujikinga katika mambo na hepatitis B.
Asante bwana, mnafanya kazi nzuri sana hapa ya kuimarisha hali katika jamii.
Thank you so much. Asante, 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 asante.
Asante bwana Ngare. Imekuwa ni safari nzuri kweli kweli hapa mtaani Kibra katika kituo hiki cha HOIWIC, kituo ambacho kwa jicho la nje ni shule, lakini unapoingia ndani unapata kuna mambo mengi, kuna miradi na mipango mbalimbali kwa wajane, mingine kwa mayatima katika jamii na mipango mingine mingi tu kwa ajili ya vijana. Sasa mtazamaji, Shujaa Wiki leo basi ndo huyo anaitwa Philip Kioko na wana HOIWIC wote kijumla, kutokana na mchango wao chanya katika kuboresha maisha katika mtaa huu wa Kibra na katika eneo hili kijumla.
La ziada sina ila kusema shukran kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mpiga picha rafiki yangu Stevo, asante, kazi safi, meza ya uelekezi, meza ya uhariri, tutakutakia wakati mwema, ila usisahau tutakutana tena hapa kipindi kingine, mgeni tofauti, maswala tofauti, lakini yote mchango chanya katika kuboresha maisha ya watu wengine katika jamii. Iwapo unadhani wewe ni shujaa, basi wasiliana nami barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke au mitandao ya jamii Dalmas Sakali au KTN News. Na kutakia wakati mwema, ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.